Tunashukuru kwa hayo kutokana na nini? Uelewa zaidi, waelewa hizi kazi, kama kuna nyongeza zaidi tunayapata humu ndani. Huyo mwalimu anatufundisha vile vile. Tunaambia tufundishe na wengine wanakosea nyumba nyingi sana. Kwa mfano kama ni nyumba unataka kupiga rangi, unatakiwa uanze na nini, umalizie na nini. Nasikia bwana. Haya, wengine hawajui. Wanakuta rangi umepiga siliki, wanakuja kupiga rangi ya maji. Si vizuri. Kwa sababu gani? Hujaanza na kile kinachotarajiwa kwanza.
Namna ya kumwelekeza na mteja vizuri, namna na kufanya kazi nzuri, uelewane na leo na kesho naye atakuita. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri naye pia unazidi kupata kazi nyingine tena vizuri.
Najisikia furaha na nasikia furaha pia kuja kuhudhuria mafunzo haya kwa sababu mimi ni kama fundi nimeamua kuja kuongeza ujuzi ili nipate namna ya ufafanuzi wa hizi bidhaa kwa mabosi zangu na ili kupanua soko la ufundi wangu mimi. Kwa hiyo niko proud na hizi mambo zinazoendelea hapa, ndio maana kuja kujumuika hapa.
Na vile vile na shida na serikali kitu kimoja ambayo nataka yenyewe tusaidie. Sisi tunakuwa tunadhulumiwa sana na matajiri. Maana tuna mikataba. Alafu kingine na serikali na yenyewe kama vile tukumbuki sisi, ila sisi katika watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye taifa hili hapa ni mafundi. Manake ukijenga nyumba, jenga nyumba ni fundi. Anakuja kufanya finishing, si rangi kuingaisha ni fundi. Kwa hiyo fundi ana nafasi kubwa sana, hata Ikulu ile pale ni fundi kafanya kazi. Natamani serikali kwamba hapo kufika sasa hivi hapo serikali ituangalie kwamba itusajili, na alafu hii issue ya kuenda kusajili kwamba kazi za kwa na sasa hivi kwenye mfumo ile kidogo inatunyima sisi wengine nafasi.
Yaani najisikia furaha sana kwa sababu yani hii kazi yani naipenda kutoka moyoni. Mara ya kwanza kabisa niliona fundi wa kike kwa mara ya kwanza, nikasema hivi, mwenzangu kawezaje? Kwa nini mimi nishindwe? Baadaye nikapata tu yani ule moyo wa kwenda kujichanganya na mafundi, nikamwambia jamani, mimi nataka na mimi niangalau nianze kufanyaje, nianze kufanya kazi. Wakasema utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza. Lakini kwa mara ya kwanza nikaanza, nilivyoanza kazi muda huo huo jinsi nilivyoshika spatra wakasema wewe unaweza. Umeona? Kwa kweli nikaendelea vizuri. Yaani kwa kweli inanisaidia kwa kila kitu. Kwa sababu yani kazi kubwa ambayo naifanya ni kazi ya ufundi. Ndio inaniendesha maisha yangu, nasomesha, nafanyaje.
Hapa nimepata elimu nyingi tu. Kuna vifaa nilikuwa sivifahamu, hapa leo nimeweza kuvifahamu. Changamoto ziko nyingi. Changamoto mojawapo wa kike ni wachache kwenye ujenzi. Changamoto nyingine kuna kuumia, ukorofi, kugombana na mabosi, ndo kama hivyo. Sana sana washauri wanawake wenzangu wasiogope, wajitokeze kwa wingi. Hii kazi haina shida, ni changamoto za kawaida tu kama kazi nyingine.
Tumelenga hususan kutoa elimu juu ya ufundi, lakini pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazidi kutoa hamasa ya kuhakikisha kwamba mafundi wanatambua thamani yao katika jamii, kwa sababu mafundi wana thamani kubwa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo mafundi hususani kwenye kujiamini, lakini pia kwenye kuweka kazi zao mbele. Lakini pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa serikali ya kwamba mafundi wanatakiwa kupewa kipaumbele katika fursa mbalimbali